Mimi nitaingia kwa mada direct. Mr. Speaker,
Kidogo tu kidogo. Kama uliongea jana, the first four people who spoke yesterday. Unfortunately, what speak today because it's a continuation of yesterday's motion. So I'm sorry, let's meet tomorrow. Proceed.
Okay. Mr. Speaker, mimi nitaingia kwa mada direct. Mambo ya vijana wetu kutekwa nyara ni mbaya sana. Hiyo ni mbaya na ni uchungu. Na kama Ruto yeye anaona nchi iko sawa na ana uoga ya kwenda nyumbani 2027, kwa nini anashika hawa vijana? Kuonyesha ameogopa. Number one, number two, Mr. Speaker, DCI mkubwa alisema ya kwamba hawajui wale watu ambao wanashika vijana wetu. Mkubwa wa polisi akasema ajui wale watu wanashika vijana wetu. Mkiona Subaru nyinyi wananchi na kijana mmoja anachukuliwa, msikubali kwenda, wakimbizwe, wakimbizwe, kwa sababu kama serikali imekataa, sisi hatutakubali kushikwa, tutawakimbiza, tutawakimbiza. Mimi nasema kama Nuru Okanga, kama serikali DCI imekataa ijui, polisi imekataa ijui, mkijaribu kuja kwa kijiji kushika Nuru Okanga, mtakutana na hao wananchi, mtakutana na wao one on one.
Kabisa.
Sasa saa hizi sisi wananchi tunajidefend, tunajilinda kwa sababu serikali imepewa responsibility ya kulinda Wakenya, lakini wako careless, hawatulindi, wako careless. Jana mimi nashukuru Raila Odinga aliambia Ruto mbele yake, Ruto akiwa nyuma, Raila Odinga mbele. Kama wamepiga press up pale, Gladys Wanga akashika penalty ya kwanza, mnajua mlijijazia. Ya pili Gladys akawacha akakunywa na neti. So Mr. Speaker, Raila Odinga aliambia Ruto na Ruto akakuja kujibu Raila Odinga ati wazazi muongeleshe vijana wenu. Yaani mimi mama yangu aniambie nikatae kukosoa serikali na ninakufa njaa. Naongea kwa sababu maisha imepanda na maisha ni mbaya. Nikisummarize, Mr. Speaker, juzi nimekuwa kwa hii bunge nikasema Raila Odinga alisema mzuri mambo ya watu kupotea. Mimi kama Nuru Okanga, na mnisikize wale mka hapa, mimi sikutusi Raila Odinga. Niliambia Raila Odinga aende aulize mdozi wake wapi vijana wetu wanaenda. Mjinga mwingine mwenye ajui mbele na nyuma anaitwa Calvin Gaucho, ata ananipigia simu kuniambia atanitumia Subaru kwa hii Jacaranda. Nimeambia Gaucho, nimemwambia kama yeye ni mwanaume ajilete hii Jacaranda ni kubwa, tupigane kutoka asubuhi mpaka jioni. Mimi hauwezi ni force, Mr. Speaker, ni support serikali ambayo inanyanyasa watu. Mimi niko upinzani. Wacha Gaucho alambe matako huko ya serikali. Mimi niko upinzani na mimi niko na hawa raia. Hata wale wanapiga hapa mdomo, mnasema muko nyuma ya serikali, nyinyi ni wajinga, mnatafuta unga. Mtu kama injinia anatafuta aitwe, Ruto hawezi kuita. Ako wapi? Ako wapi? Huwezi itwa. Thank you, Mr. Speaker.
Kenya and abroad. Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto, amen. Say amen. Amen. Very good. Point number one. Hii mambo ya abduction ni kitu mbaya sana Kenya. Vijana wetu wanapotea. Hiyo ni kitu mbaya sana. Lakini ikuwe mbaya wakati Wajaluo wa serikali na wakati Wajaluo wako kwa serikali. Wakati Wajaluo wako kwa serikali, Wajaluo walipigwa mpaka wanajeshi walikuwa wanaingia kwa nyumba ya Wajaluo Kisumu. Wajaluo wanatolewa ndani wanauliwa. Hiyo wakati serikali ilikuwa mzuri. Saa hii serikali ni mbaya kwa sababu imeua chokora wawili. My friend, nataka niwaambie, mnatafuta mtu mwenye ana abduct vijana. Gachagua juzi amesimama kwa TV na akasema atatoboa siri. William Samoei Ruto, enda ushike Gachagua, peleka hapa Inda. Mimi pia unishike niende hapo. Mimi peke yake nitampiga hadi aseme.
Gachagua, Rigathi Gachagua kama angekuwa kwa kiti, angekuwa deputy president, saa hii Kenya ingekuwa vizuri. Wakati vijana walitupwa kwa nini hapa? Kware, kwa gunia. Gachagua kwa serikali. Hiyo wakati angetoboa siri. William Samoei Ruto, leta Gachagua hata hapa. Leta tu yeye na umwambie umemwachilia Jacaranda hapa. Na tukue wawili. Mnaogopa Gachagua, mnaogopa nani? Mimi nataka huyu Gachagua aletwe hapa. Na mimi nifungiwe na yeye kwa room moja. Walai huyu jamaa sipotoka kama macho yake ni Mount Elgon, Mount Elgon. Muniue. Nataka kusema hivi. Jana president wetu William Samoei Ruto Dhiambo alikuwa Homa Bay. President akapiga press up. Akawaambia 2027 kulala nayo, anguka nayo. Akapiga penalty akafunga Gladys Wanga. Hiyo inamaanisha amechukua Wajaluo wote. Kama bado uko hapa, na mimi nashukuru sana Wajaluo. Najua hao wenye wanaongelea mbaya kwa Ruto wanatafuta tu unga kwa Kikuyu. Najua watu kama wakina Songa Songa, najua njaa ni mbaya. Umejua kwa hii dunia njaa ilifukuza mpaka dogi ikaenda kwa wenyewe kutafuta mifupa. Kwa hivyo ukina Songa Songa, tembeni kwa Kikuyu huko, wawapeka kitu kwa kitu. 2027 kikapu hiyo inamaliza 2027, anguka nayo. Raila Amolo Odinga mzee mwenye ako na miaka 90 akapiga press up, kitu yenye babu yako hawezi, na akafunga akapiga penalty ya kwanza ikashikwa. Hiyo inamaanisha nini? Ya kwanza akisimama hiyo atanyang'anywa. Kwa hivyo bunge oye! Kwa hivyo iko hivi, inamaanisha tutanyang'anywa round 1. Kwa hivyo mkuwe ready na mawe. Round 2 alifunga Gladys Wanga.
Summarize.
Inamaanisha tukienda na mawe na tuende na koti wakina Orengo sahii wako ready. Raila Amolo Odinga anaenda kutangazwa kuwa chairman ya AU.
Enda peke yako.
Kwa hivyo tunasema hivi,
Summarize, Ken.
na summarize nikisema hivi,
Dakika 3 imeisha.
namaliza nikisema hivi, hapa Kenya kitu yoyote ambayo inaweza umiza Kikuyu, mimi na support fully.
Ken. Hiyo si ya unit mada. Ken.
Wacha nimalize.
Wacha.
Wacha nimalize, nataka kurespond.
Ken.
Wacha ni respond. Hiyo dakika unaharibu ni
Ken, nyamaza.
Eti kwani wewe unanifundisha siasa? Kwanza ningekuwa respond ungejua hujui.
Oria chorika, oria. Choriku.
Wewe pia unabishana na kauli.
Choriku.
Endelea. 3 minutes.
Haya, nasemanga mi naitwa Raymond King, MP Kabondo Kasipul 2027. Nataka kusema hivi, naona nikiingia mnafurahia sana, sijui mnafurahia kiatu ama ni nini, lakini nataka kusema hivi, nataka kuongea machache sana, manake watu ni wengi. Nikienda direct to the point, nataka kuguza na nikianza mwanzo nikisema leaders are God chosen people, na nataka munisikize hii kitu na muweke in your cerebrum brain. Leaders are God chosen people. Ili Ruto afike mali amekaa, kumaanisha ni Mungu ndiye alimteua pale. Ili Uhuru alifika pale, ni Mungu ndiye alimteua pale. Ili Raila pia afike pale, ni Mungu ndiye alimteua pale. Wanisikiza vizuri? Hakuna kitu mnataka tuanze leo ati uongozi wa Ruto imekuja na abduction. Uongozi yote from independence, there must be a negativity side. Kunao wale ambao wasaizi wanang'ang'ana walifukuzwa kazi katika serikali hii ya Ruto. Kunao wale wamekaa chini saizi sako kwa bako wakidhulumu mentaki ya abduction. Tutoke na mtoto wa huyu ili hii serikali ionekane weak. And I want you guys to open your eyebrows very tentatively. Open your eardrums. Kuna some kakun segmented people, they want to join this government. What do they do? They go and abduct Ken pale ili wakuje tuseme wamechukua. Please, it is not the government of Ruto. It is the people who are anti-Ruto. I want you guys listen to me.
Hii mambo tunakuanga naye kila mara tunakuja because of political rivalry. Ati ni Mluya, huyu ni Mkikuyu, huyu ni Mjaluo. Please don't be used like a warthog. Don't be a sycophant. Do not be used like a puppet. Let us stand one firm and let us support the government that is working. Let us give government of Ruto time to work. Ruto ako busy saizi anaangalia venye tunaweza tupeleka mavijana wafanye hata kazi nje. Anaangalia what we can do to promote hii mambo ya kukaa kwa dimanga. Somebody anaangalia abduction, abduction. Boss, utapinga hadi gasket, unaona hii ndi kaburi, bado nataka uambie Onyango Toyo, siwezi, not you are dead. Wake up my friend. Wake up. Si kila mara anything happening is Ruto. Anything hata ukimuta akilala njaa ni government ya Ruto. Who tell you that Ruto will even monitor on how you are moving, even how you are fucking your wife? Let's support the government of Ruto that is working. And I think I'm done. Briefly, I'm done.